Mbili, yaonekana somo mmelielewa, ndio maana mnahisi kwamba pengine tunamaliza leo, sababu somo mmeshalielewa. Na mazonge yaliyoko kwenye, yani mazonge yaliyoko kwenye hii warakati tumeelewana, tumeshayagusa. Mengine yaliyobaki naona kama ni mepesi, labda kiasi tu, kiasi hiyo pengine nayo ikatuchukulia muda. Nimefika. Tulizungumzia ahkamu wadhiia tukazitaja nane, tukasema kinyume na kinyume. Kwanza nini maana, mtu asifungue daftari, nini maana ya azima?
Ni ile amri ikiwa ni kukata, ni ile hukumu ikiwa ni kukataza au ni kuamrisha.
Kila kitu chochote ambacho kimekuja ndani ya Qur'ani kuja kuamrisha au kukataza, tumeelewana? Hicho ndio kinaitwa nini? Azima. Na ruhusa ni kinyume cha nini? Cha azima, kwamba tulishindwa kutekeleza nini? Azima, tumeelewana? Ndio tukaenda upande wa pili. Tupo pamoja? Nini maana ya aila?
Hikma, hikma, hikma,
Hmm? Fitna. Lakini uelewe wazi kwamba sio kila hukumu utajua nini hikma yake.
hikma.
Hili lipo darasa ya duara mpaka nimeshangaa sana. Darasa ya duara ile ya nani ya Bi Amina ya Kikwajuni. Nimekutana na wanafunzi karibu watatu kwa darasa la duara hili. Katika mazingira tofauti tunazungumza topics tofauti. Yaani wao kila kitu wanauliza hii hikma, kila kitu hikma. Kwa hiyo nina wasiwasi kama Bi Amina ndio anavyowasomesha hivi. Wakiona kitu anaanza kuzungumzia hii hikma. Takuwa kagonga ukuta kama hivyo ndio anavyosomesha. Sio kila hukumu ndio unajua hikma yake. Nini hikma ya swala alfajiri kuwa mbili na ya magharibi iwe tatu, zilizobaki ziwe ngapi? Rakaa nne. Hukumu yoyote ambayo ina ila ndani, tumeelewana. Ukisikia kwamba hikma ya hii ni hivi, ni pale pale ndani ya nas, ndani ya aya au ndani ya nini, ya hadithi, tumeelewana. Kuna kitu ndio kinachomsukuma mtu kusema hii ndio hikma yake, lakini pia hana nini, hana uhakika. Kwa hiyo katika sharia wanatueleza kwamba kikiwa kipo zinaitwa karain. So unaona kama hapa nilivyokuelezeni kwamba huyu anatutizama nikaleta karina, tizameni sikio. Huyu anaelekea huku nikaleta karina, tizameni hapa. Tumeelewana? Kwa hiyo katika nasi zinakuweko karina ambayo unakisia nini? Ni hikma. Kwa hiyo ukikisia hikma na mwingine na mwingine na mwingine, watu tofauti katika enzi tofauti, tumeelewana? Ndio inakuwa ipo jirani na kwamba hiyo ndio itakuwa nini? Itakuwa hikma. Yawezekana mtu mwingine akasema ah, hii sio hikma yake sio hiyo, sababu nimeona karina nyingine. Tumeelewana? Na karina yaweza isiwe ndani ya aya au isiwe ndani ya hadithi hii, ikapatikana ndani ya aya nyingine au ikapatikana ndani ya hadithi nyingine, almradi vitu kama hivyo. Okay. Kwa nini tukasema ahkam taklifia zikaitwa taklifia?
Sababu ya uzito ulikuwa katika zile hukumu, kutokana na neno kulfa, uzito ambao unapatikana katika zile.
Hmm? Aha. Sawa sawa. Andika sasa. Andika hivi taarifat al-ahkam inda al-usuliyin. Taarifat al-ahkam inda al-usuliyin.
Arifat al-ahkami inda al-usuliyin. Tayari?
Mm.
Andika alwajib lughatan bimaana asakito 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 kwa ta na kwa kof.
Sakata.
Kilichoanguka, yani wajibu na maana kilichoanguka kilugha, lakini kisharia ni mambo mengine. Na wamesema kilugha kwa mujibu wa hii aya, faidha wajabat junubuha fakulu minha. Unaona, faidha wajabat junubuha fakulu minha, yani idha saqatat ala al-ardi baada nahriha. Hii aya inahusu kuchinja ibili. Kwa pamoja,
Aya ngapi?
kabla ya aya ngapi? Kwa nini tusiulize sura? Hajj 3:6. Hajj 3:6. Kawaida ya ngamia huchinjwa akiwa kasimama, tofauti na wanyama wengine, si wanapigwa teke wale. Kwa hiyo ndio aya ikasema atapodondoka basi ndio watu wamkatekate sasa viungo vingine. Kama hajadondoka wasimkate viungo vingine.
Baada ya kuchinjwa. Baada ya kuchinjwa.
Anachinjwa yu kasimama yule.
Na huyo mtu anomchinja?
Ma?
Huyo mtu anomchinja?
Anakuja hivyo hivyo naye kasimama. Si rahisi yule asimame yeye alale. Au mnasemaje?
Ngamia naona mrefu sana, maana ngamia mrefu mtu atampatia viungo vyake,
Ma? Ni mrefu. Ana hatari sana yule kumchinja.
si mpaka alale alafu ndo uchinje, si mpaka alale alafu ndo uchinje,
Haya ndio ilivyokuja.
Kuna kauli wanasema unamsomea mpaka analala
alafu ndo unamchinja.
Mpaka nalala.
chini ya
Mimi hiyo aya sijaiona, hiyo hadithi sijaiona. Yawezekani kawa kweli.
Sisi tunafahamu vipi? Utamchinja vipi wakati ule mrefu wewe uko chini?
Anachinjwa hapo. Nilikuwa na video sijui ipo wapi, ningekuonesheni anapomchinja.
Haiko watu special, sio kila mtu.
Si kila mtu ma. Watu special na watu special wanaumia. Sababu ile video mimi nimemwona yule ambaye amekuja kumchinja akakata mara ya kwanza. Tunaelewana? Akakata vizuri, lakini kisu haikupatia pahala pazuri. Akamsubiria, hakuondoka, amebaki hapo hapo. Wamemfunga tu kwenye nani. Kasubiri. Alivyokuja akamnyaka kichwa chote ndani ya domo. Mmenielewa?
Kamnyaka na.
Huyo nani ngamia?
Eh.
Kamnyaka mchinjaji.
Eh.
Kichwa chote ndani ya domo, kamuinua juu. Kamrushilia mbali kule. Kuna hatari kweli kweli. Ya hali ya juu. Ya hali ya juu. Jamaa kanyanyuka. Kuona utafikiri pengine amefanya. Kanyanyuka. Ni kipande tu cha video. Sawa kuonesha huko kwingine. Watu wakalalamika kweli kweli. Ni kazi kubwa. Haya, andika istilahan masabata ala fi ma yusab ala fiilihi Wa yuaqab ala tarkihi,
Ma yuthabu.
ala fi'lihi wa yuaqab ala tarkihi. Tizameni hapa pana takhfifu. Kule tulikuwa tunasema ma yakumu bihi wa yuthabu. Tumeelewana? Kule tulikuwa tunasema ni lile ambalo kwamba unalolifanya, tumeelewana, na ukafanya
Sawa.
ukapata thawabu.
Kwa takhfifu sasa sijaiona.
Na
Sijaiona takhfifu. Takhfifu sijaiona.
takhfifu, takhfifu ipo huku, nilikosea hapo pamoja. Ipo huku. Watu wa usul fiqh wanasema, si hapa tumesema wa yuaqab wala tarkihi, tumeelewana?
Tarkifu.
Wanasema hapana, la yuaqab bal yu'ridhu nafsahu ala iqab. Tumeelewana? Watu wa usuli ndio wanavyosema, sio kwamba huyu akiacha hili, tumeelewana, atafanya ataadhibiwa, si sahihi, bali anajiwekea mazingira ya kufanya ya kuadhibiwa.
Taadhibiwa. Kuadhibiwa.
Walivyowahoji kwa nini, wakasema Allah mwenyewe siku ile amesema inna Allaha yaghfiru la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha.
Dhalika yasha.
Hii sio shirki hii, tumeelewana? Kwa hiyo pengine Allah akafanya akamsamehe huko. Kwa hiyo tumwambie kabisa kwamba anajiwekea mazingira ya kufanya lakini tusiseme anaadhibiwa.
Kuadhibiwa.
Tumeelewana? Haya, ndio hiyo hiyo pale tunaposema mayuthabu si ni ya fukaha au vipi? Lakini uhakika wa mambo tuliona jana au ni juzi kwamba kuna shuruti na kuna nia ambayo Bi Amina alisema ikhlas.
Yeah.
Tumeelewana jamani? Tuko pamoja jamani? Kwa hiyo vyote hivi naomba viwe vinabainishwa. Kwa hiyo andika hivi: inda al-fuqaha, inda al-usuliyin haqiqatuhu fi, inda al-usuliyin al-haqiqatu fi annahu yusabu al-mukallaf ala fi'lihi.
عند الأصوليين الحقيقة
Al-haqiqatu fi, hii ina nini kwenye wajibu? Kwa usuliyin wanasema hakika iliyomo ndani ya wajibu, tumeelewana? Yusabu al-mukallaf, atalipwa mukallaf, tumeelewana? Idha qama bihi ala wajhi al-matlub,
يثاب المكلف.
idha qama bihi ala wajhi al-matlub, hiyo wajibu ameifanya inavyotakiwa, ndio atafanya nini?
Atalipa.
Atalipwa. Ama tafsiri ya mafukaha, nani, taarifa ya mafukaha ni kana kwamba wewe ufanye tu utalipwa. Tumeelewana jamani? Sasa hii inasababisha watu dini waione kwamba ni nyepesi kiasi hicho, na inapelekea watu kuanza kufanya ibadati ala kaifiyatihim, kwa staili wanaofanya wanaoitaka wao, sio ile aliyosomesha nani Rasuli, kiasi ambacho kwamba mtu usione ajabu, wawezi kuona kwamba haingia akilini, usione ajabu watu wanaingia misikitini huku na janaba.
Anataka wenyewe.
Sio kuingia msikitini na janaba kwamba amepita tu, anaenda kuswali sasa, na hali ya kuwa hana swala. Waweza kufikiria kwamba Hili halipo, lakini hili lipo katika maisha ya kawaida kabisa, hasa katika haya maisha ya wahuni haya maisha ya wahuni. Wahuni wenzio wanakuwa wanajua kwamba huyu ametoka kufanya zinaa. Tumeelewana? Na tumeshangaa ameenda msikitini, wanakuambia hivi hivi, shekhe, ustadh, yule jamaa geto geto ametoka pale, amesikia adhana ya Ijumaa hapo, akaona aibu watu watamuona anapita, akaamua kufanya kuingia msikitini. Wanakuambia hivyo. Ndio kaambiwa kwamba wajibu ni lile unalolifanya ukafanya ukalipwa, lakini hawajawaeleza ni muda gani wajibu inafanya inakuwa batil. Zamani hivyo ndio watu walipokuwa wakienda mpaka walivyokuja muakharun ambao wanaitwa muhakikun. Muhakikun ni maulama maduna tabi'in, wao sio matabi, lakini ni maulama kabisa kweli kweli. Ndio wakaanza kufundisha kwa manhaji ya kubainisha nini shuruti, mbali kwanza ya zile shuruti sala, tumeelewana, zinabainishwa kwanza nini shuruti kabuli alibada. Kumbukeni zamani, yawezekana nilikuwepo au sikuwepo, yawezekana utakumbuka au usikumbuke. Tulikuwa hatuambiwi nini shuruti kabuli alibada, tunachoambiwa shuruti itimami aswala. Tumeelewana jamani? Haya. Na dalili yao ni ile hadithi inama la amalu binniyati wa inama likulli mrii manawa faman kanat hijratu, mpaka unafika mwisho. Haya, hapo tumefanya talkhisi yake, tunaingia katika taarifu ya Hanabila. Andika taarifu ya nani? Ya Hanabila, sio Hanabila, Ahnaf. Ahnaf wanafunzi wa nani? Wa Imam Hanafi. Kuna tofauti ya Hanafi na Ahnaf au Hanafia. Kuna Hanafia ya tauhidi, tumeelewana, na kuna Hanafia yani wanafunzi wa nani? Wa Imam Hanafi, pia wanaitwa Ahnafi, lakini mustala al-mushaa ni Ahnaf badala ya Hanafia, ili itofautiane na ile ya nini? Ya akida. Tupo pamoja? Wao kwao kuna tofauti, andika. Kwao kuna tofauti baina ya nini? Ya wajib na faradhi. Kwao kuna tofauti kubwa baina ya wajibu na nini? Na faradhi. Tupo pamoja? Andika hivi kwa jamhuri kidogo. Nini maana ya jamhuri? Bifakiha. Nini maana ya jamhuri?
Makubaliano ya wanavyuoni,
Hata jamhuri maana gani?
Kundi la wanazuoni, kundi la wanazuoni.
Na?
Kauli ya pamoja.
Hata kidogo. Jamhuri ina maana wengi. Tunaelewana? Jamhuri ina maana wengi. Kuna tofauti ya wengi na kundi. Au hamjaiona? Inaomba kuwa dakika katika taabiri.
Naomba kuwa dakiki katika taabiri. Tuweke msingi hapa katika mambo. Unasema hakusomesha mwalimu wewe? Mwalimu wetu hakusomesha?
Kile cha mgodi kile cha mgodi.
Ha? Usul fiqh. Si mama alisema mimi hakunisomesha.
Kutoa fatwa ustadhi
Na kutoa fatwa. Kutoa fatwa mtu asomeshwe. Mtu asomeshwe kutoa fatwa, lakini mwalimu anaposomesha, tumeelewana, anawapatia wanafunzi njia hiyo ya wenyewe wanaenda kutoa fatwa. Umeelewana jamani? Mwalimu akiondoka na maslaki ya nini ya uslubu na almadh wal naqdi, hapo nawafundisha watu kutoa fatwa. Kwa pamoja na wengine na wengine, tumeelewana? Hii hapa inaitwa ijma. Ijma ina maana watu walikuwa pamoja wanapokubaliana jambo, ndio inaitwa nini? Ijma. Si unaona Bifakiha alisema jamhuri nini? Makubaliano ya wanavyuoni.
Makubaliano.
Nikaikataa. Inakaribia na hiyo uliyoizungumza. Haya ndio makubaliano ya wanavyuoni. Tumeelewana? Walikuwa pamoja kwenye jalsa moja. Na ijmaa imegawanyika mara ngapi? Mara mbili. Ipi na ipi? Ipi na ipi? Hapa lazima mwalimu alaumiwe. Hapa lazima mwalimu alaumiwe, sababu hiyo ni muhimu, lazima aibainishe. Labda kiasi nayo imegawanyika, ina vigawanyiko vyake. Hiyo si tatizo kama hakubainisha kwa level yenu, lakini ijmaa lazima abainishe. Ijmaa imegawanyika mara mbili. Kuna ijmaa inaitwa sukuti na swarehe. Mmenipata? Lakini ijmaa sukuti na swarehe tutayaandika haya, lakini msubirie. Nataka kubainisha tofauti baina ya nini? Ya ijmaa na nini na jamhur. Hii ni ijmaa. Hii karne gani? Karne gani? Mbona mmenyamaza? Miladi mpaka 40 Hijri. Umeelewana? Mpaka 40 Hijri. Si hao ni maswahaba? Tuelewana? Maswahaba wengi hawakuvuka 40 Hijri. Tumeelewana? 41 wameshafariki. Wamefariki saa wote, takriban wote, labda Hudhaifa ndio kidogo. Lakini na Hudhaifa naye alikuwa akapoteza fahamu. Ndio maana hadithi za Hudhaifa zipo nyingine ambazo zinakataliwa. Tumeelewana? Sababu alikuwa anazungumza uzeeni wakati nini?
Akili ishapotea.
Akili imetoka. Tuko pamoja? Kwa hiyo hapa ndio enzi za Rasul na maswahaba zake. Ama Jamhur, Abu Hanifa. Umeelewana? Kazaliwa mwaka sijui fulani mpaka mwaka fulani. Tumeelewana? Maliki kazaliwa mwaka fulani mpaka mwaka fulani. Tumeelewana? Shafi'i na huyu na huyu. Tumeelewana? Hakuna siku waliwahi kukaa pamoja. Tuko pamoja? Hakuna siku waliwahi kukaa Pamoja. Kati ya hawa wanne waliokutana na wakakaa pamoja ni wawili. Nani na nani?
Abubakar, Umar.
Bifakia. Somo la lazima unaambia sasa. Isulie. Kia hivi
Nasema walikutana kwa pamoja katika Abubakar na wale masahaba wote
eh. Wale kule. Maswahaba walikutana pamoja.
katika wale waliotengeneza duara.
Bisulia alikuwa nyumbani.
Ah, okay.
Si mnaona Bisulia alikuwa nyumbani. Ndio maana nikasogea hapo kumrejesha arudi darasani. Sababu nilikuona muda mkubwa. Nikaona ngoja niende kwa Bifakia. Na ukafikiria ni Bifakia. Anatokea asubuhi kana kwamba nimemsakama, kumbe wewe basi. Tumesema Abu Hanifa, Maliki, Shafi'i, maimamu wote watano. Tumeelewa?
Mm.
Hawakukaa pamoja. Kwa pamoja?
Mm.
Hawakutana sababu hizi tofauti. Nikasema kuna wawili waliokutana pamoja, nani na nani?
Malik na Shafi.
Maliki na Shafi.
Mbona mlinyamaza?
Hatukufahamu swala,
Tabana Shafi basi ilikuwa hatupo.
Asante. Nyote mlikuwa home eh?
hatukufahamu, hatukulifahamu swala.
Hatukulifahamu swali lenyewe.
Asante. Haya. Na wengine mbali ya hao walikutana. Shafi na Ahmad. Tumeelewana?
Mm.
Shafi na Ahmad.
Aha.
Lakini Ahmad hakumudiriki nani? Abu Hanifa, wala hakumudiriki Malik.
Mali
Abu Hanifa walikuwa enzi moja na nani? Na Malik. Tumeelewana, lakini hawakukutana.
hakukutana.
Tumeelewana jamani?
Ile kauli anayosema kwamba siku aliokufa Abu Hanifa ndio siku aliozaliwa Imamu Shafi.
Mm.
Siku aliyokufa Abu Hanifa ndio siku aliyozaliwa Imam Shafi. Kauli hiyo inaweza isiwe sahihi. Kwa nini? Sababu Imamu Maliki, kwa karina hii, Imamu Maliki kafa wakati Shafi ni fakihi kabisa, ana madhehebu yake rasmi. Umenipata? Na yeye ndio aliyefanya nini? Aliyemsomesha. Umenipata? Haya. Imamu Abu Hanifa na Imamu Maliki waliishi enzi moja. Kumbe Imamu Maliki, Shafi anasoma kwa Malik, tumeelewana? Abu Hanifa yuha. Tumeelewana mpaka ameenda kusoma kwa Maliki wakati Abu Hanifa yu hai. Na Imamu Maliki lililosababisha wasikutane na Abu Hanifa katika sababu ni utu uzima alivyoanza kuumwa kibofu cha mkojo. Akahamisha durusi wapi? Msikitini. Akahamia wapi? Kwake. Alivyokuja Abu Hanifa manasikil Hajj, alifika enzi zile zile, alikuwa hajafa. Tumeelewana jamani? Akafikiria atamkuta wapi? Masjid Nabawi. Akamweleza no, jalsa imehama kipindi kikubwa, mzee aliumwa kibofu cha mkojo, akasema siwezi nikakaa msikitini bila udhu. Durusi zote zinahamia wapi?
Nyumbani.
Nyumbani. Kabembelezwa na watu wakasema hali ndio ile. Tumeelewana? Sasa tizama, wakati yeye ameshahamia nyumbani, Imam Shafi keshaondoka. Imam Malik alimwambia usikae hapa, uondoke uende kasa, uondoke urudi kwenu. Kwa nini? Huko wanahitaji watu wanahitaji elimu.
Elimu.
Kwa hiyo uondoke, usikae hapa Maliki. Nani? Shafi ondoka, akaondoka. Kwa hiyo ni akwali tu.
Na upotoshaji kwa sababu una asili eti visa vya Shafi nini, unamuona kwamba siku aliozaliwa
Wameekti.